Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Kule tukunwe tutunzwe ndani ya familia. Kiserikali sisi mabinti tunaombwa vile vile sisi nao tugombee, tuwe kwenye vyeo vya serikali. Hiyo ni haki zetu. Au akina mama, kama tunavyoona mama pale kwenye Dura Maritime pale, okay, ni vizuri sana, inavutia. Tukasema hivi, kwenye familia tuna haki za urithi zipo, na haki zingine za kifamilia ni kukingiwa kwa ubakaji, yaani sisi kugombanisha kabisa ubakaji kwenye kuwa mabinti, mimba zisizotarajiwa zisionekane kabisa kati yetu sisi mabinti, sababu na sisi labda kesho tuwe na uzao bora wa kwenye kuvutia. Tukasema habari ya pili ni baada ya sisi kufanya miezi 6 ya formation ya programme zetu, ndi baada ya sisi kufanya miezi 6 ya formation yetu, sisi tulikuja kuona kwamba lengo la shirika sio kuhesabia hesabia masiku kwa sisi wanafunzi, hapana. Tufate. Tukasema lengo la shirika ni kupenda sisi tujue kushona, tujue tuboreshe kabisa elimu, tujue kushona, tumiliki kazi, ili hiyo kazi itutoshe katika hali labda za umaskini ambao unatusogelea. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo sisi tunapenda kuonesha kwamba ni kugombanisha umaskini. Tunagombanisha umaskini, na katika kugombanisha umaskini shirika limefanya kazi mikono ambazo kazi ya kushona pamoja na kazi za kompyuta. Kulingana na maandalizi ya kugawa vyeti, sababu sisi ikiwa tunaitwa leo tuko wasomi, tunafata mafunzo kwenye shirika la Girls for Girls, ni kwa sababu Girls for Girls ilifungua training center yake, na hiyo training center iliamua hiyo shirika kutoa vyeti kwa wale ambao walifata elimu. Na kulingana na hiyo shirika itatoa vyeti ambavyo vitakuwa na thamani hivyo hivyo kwenye vitengo vya serikali. Serikali itatia saini yake kwenye vyeti vya shirika, kwa sababu kazi ambayo tunaifanya sisi tuko na maautorisation ya serikali, yapaswa serikali hivyo hivyo asindikize muhuri wake kwa kuonesha kweli kweli ni wao waliruhusu shirika ifanye kazi zake. Sasa kwa sisi kama vile wanafunzi wa Girls for Girls, tunachotakiwa ni kuangalia namna ya kujipanga, sababu vyeti vitatolewa hadharani mbele ya wazazi, mbele ya macho ya vitengo vimoja vya serikali, mbele ya vitengo vingine vingine vya kijiji pamoja na viongozi vya kijiji, ili vione waziwazi kwamba kazi ambayo shirika Girls for Girls ilikuwa ikiitenda ionekane na macho. Kwa hiyo tukazungumzia kwa shauri la kushiriki, tuwe wepesi, tutambue kwamba mafunzo ya shirika ni ya muhimu kwetu. Tuheshimu saa, tuwe wepesi kwa kushiriki kwenye mikusanyiko, tuwe wepesi kwa kushiriki kwenye sherehe mbalimbali. Kwa hiyo nitawatakia umuhimu. Kwa hiyo nitawatakia nini?
Tuwe washirika, tufanye tumichango twenye kuhusika ili sherehe yetu siku hiyo ipate mafanikio mema. Na matumaini kama tulivyoongea, mwezi wa kwanza le 30, mwisho wa mwezi wa kwanza tuna mpangilio wa kufanya hiyo sherehe. Kwa hiyo tuanze kuandaa sare zetu, tuandae sare zetu, tuandae mauniform zetu ili tuonekane kweli kweli sisi tuko na
MLTV.
Wow.
tofauti na mabinti wa kijijini. Pongezi, pongezi, sorry, changement. Mwenye kuwa na pongezi moja ongea, wawili, shukurani.
Vacation.
Like, share, comment. Mmunga MLTV.
Wow.